Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajua Onyango aliposema dakika 2 hapo tayari maji alikuwa ashamkolea shingoni, alikuwa ashaanza kutapatapa, ikabidi abakishe dakika, alikuwa hana hoja. Sasa kuonyesha kwamba ana ulemavu wa ufahamu, piga 788 hiyo hiyo Qur'an aliyoitoa 188.
788 inasema, sema sina mamlaka ya kujipa nafuu.
Hebu sikizeni vizuri, maana saa zingine sio mnadandia tu gari kwa mlango wa mbele na mjui gari laenda wapi au spidi ya gari.
Ama unadandia tuktuk kwa kona utaanguka.
Sikiza vizuri, itakuwa mtihani, wewe utakuwa ni hayati au zibaki story.
Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu
Ndio hapo anaambiwa aseme Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana mamlaka ya kujipa nafuu, maliza,
wala ya kujiondolea madhara
wala kujiondolea madhara.
ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Sharti apende Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye si Mungu. Mungu ndio overall. Sasa huyu akiuliza wapi Muhammad alijipea mamlaka, anataka ionekane Muhammad ni Mungu kama vile wao wanavyompa Yesu mamlaka, alafu anasema Yesu Mungu. Wewe vipi?
Msiba, msiba.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Onyango hadi mpaka saa hizi pia kufundishwa kutoa hoja hujui, maswali pia kuuliza huna jawabu nalo. Sasa alipiga 59:6 Qur'an asikize.
59:6 kitabu kitukufu cha Qur'an kinasema, na mali aliyoileta Mwenyezi Mungu kwa mtume wake kutoka kwao, hamkuyaendeshea mbio farasi wala ngamia, hamkuyataabikia.
Kinasemaje mwanangu? Ndio. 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 Wala ndio. Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu huwapa mamlaka mitume wake juu ya wowote watakao.
Lakini sikiza vizuri, wewe utaona kama wahi unashuka saa hizi. Wewe vipi? Mwenyezi Mungu ndiye anayepeana mamlaka kwa mitume wake, na hapo yeye ndio kampa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamlaka yeye kuwa hatama nabii. Baada yake hakuna nabii mwingine. Yaani akitokezea kama mwingine amepita hapa akipigwa debe, wote feki.
Takbira.
Kwa hivyo Onyango, sikiza vizuri. Kisha Onyango wewe una matatizo. Ametoa 46:9 Qur'an.
49:6,
Hoja yake tushamaliza. Kwa hivyo alitoa 46:9 Qur'an.
46:9, 46:9 kitabu kitukufu cha Qur'an kinasema, inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Kama sijasahau. Inasemaje? Sikiza vizuri hapo ni Nabii Muhammad, mimi si kiroja mpya katika mitume na wala
na wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
kweli wala mtakavyofanywa nyinyi. Maliza.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Safi. Kwa hivyo ni sharti ifunuliwe kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo aweze kufuata. Yapi yalofunuliwa kwa Nabii Muhammad ndio akafuata? 3:19.
Kitabu kitukufu cha Qur'an sura ya 3 aya yake ya 19,
Ya. Piga 85, hiyo 3:85, naambiwa dakika 2.
3:85.
Ya sasa ishafunuliwa kwa Nabii Muhammad.
Na anayetaka
Hafuati mpaka ifunuliwe kwake. Sasa imefunuliwa nini? Anayetaka.
dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake abadan, naye akhera atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa.
Ndio. Naye ndio. Kwa hivyo ashafunuliwa. Wewe ukiwa na dini nyingine kinyume na Uislamu, hasara. Yani ina maana wewe ni mtu wa jikoni, sio kwenda kupika chips, kwenda kuungua. Ashafunuliwa, hafuati mpaka afunuliwe. Amefunuliwa, anayetaka dini kwa Kiislamu finari jahannam. Kisha amefunuliwa gani nyingine? 43:68 Qur'an.
43:68 kitabu kitukufu cha Qur'an kinasema,
We ng'ang'ana hapa, sijui oh Yesu kaponya, sijui oh Yesu kafanya nini na nini. Maadamu wewe si Mwisraeli, kumfuata Bwana Yesu ni sawa sana kuegemea kutikavu. Soma andiko.
43:68 inasema, hata uora naponya nasikia viwete sijui nini.
Ndio. Wamesema watapelekwa kule. Alafu sasa utuambie huyo pia tumfuate.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo
Ndio. Sikizeni vizuri, ashafunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo
na wala hamtahuzunika.
na wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini,
Ndio. Ndio. Maliza. Kwa hivyo Nabii Muhammad ashafunuliwa, waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni Waislamu kamili wataingia bustanini, yani paradise, peponi.
yani peponi, nyinyi na wake zenu Mtafurahishwa humo.
Basi kafunuliwa sasa Nabii Muhammad. Waislamu wanaingia peponi, tunakunywa supu kwa raha zetu sisi pamoja na mafaifutu wetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.